Si tulikuwa tupo ofisini tukiendelea na kazi yetu kama kawaida, isipokuwa tu ghafla tukasikia mlipuko mkubwa sana, yaani kishindo kikubwa kama vile bomu. Sasa katika kusikia kile kishindo kikubwa, ikabidi tutoke mbio tukiwa ndani ya ofisini mle. Tukakimbia kutoka nje kule, tukajua labda pengine ni bomu na pengine mabomu mengine yanaweza kuendelea kulipuka au ni shoti ya umeme.
Kwa hapa ni mtungi wa gesi umepasuka. Kwa jamaa alikuwa yuko na ujaza, bahati mbaya uko umepasuka. Walo niliona mimi walokufa ni wawili. Sawa, mmoja kakatika hapa, mwingine kakatika miguu, yaani kakatika hapa, kakatika na miguu. Kimebaki hichi kiwiliwili tu. Mwingine kafumuka hapa.
Hatima yake ghafla kuna dada mmoja alikuwepo kwenye bajaji. Hapo hapo ghafla kuna dude likampiga kichwani, naye atakuwa naye amekufa.
Mimi naitwa Martin Otieno, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma. Anaeleza kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 ilikuwa ni majira ya saa 7 katika eneo la Mwembetogwa kuna gereji ya ndugu Jacob Matias, yeye ana umri wa miaka 66, yeye ni mkulima. Wakati mafundi wake wakiendelea na shughuli kwa kufanya welding, kuna mlipuko mkubwa ulitokea ambao ulisababisha vifo vya watu wanne, mmoja akiwa ni mwanamke, na waliofariki wametambuliwa kwa majina yafuatayo. Mmoja anajulikana kwa jina la Amani Amur, yeye ni fundi wa kuchomelea, ni mkazi wa Bangwe. Mwingine anafahamika kwa jina la Selise Karume, yeye ana miaka 58 na ni mkulima wa Kisangani. Wa mwingine anaitwa ni Musa Kulwa, yeye ni fundi welding, mkazi wa Mwanga Majengo, na wa mwisho anaitwa amefahamika kwa jina la Agnes Kavula, yeye ana miaka 18.